Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Sasa hivi wenzetu wa TFS wamejenga ile boardwalk. Ile boardwalk imekuwa ni kivutio kikubwa sana.
Utalii wa fukwe na uhifadhi mkoa wa Tanga.
Ukipiga picha view ya juu inakuwa na muonekano mzuri sana, yaani inaleta picha nzuri sana. Kwa hiyo wenyewe tunajitahidi kuilinda, kuitunza kwa sababu kwetu pia ina faida. Hoteli yetu isingekuwa inafanya kazi, nisingekuwepo hapa, sababu sekta ya utalii imeajiri watu wengi sana.
Hivyo tulikuja na wazo la kubuni mradi wa utalii wa fukwe ambao utalii huu unahusisha bahari na miti.
Tanga ni miongoni mwa mikoa yenye mazingira yanayovutia kwa utalii wa fukwe. Vile vile, hifadhi za mikoko zimesaidia uwekezaji na ujenzi wa hoteli kwenye fukwe hizi. Serikali inayo kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imeamua kuwekeza kwenye utalii wa fukwe hapa eneo la Sahare.
Wakala wa Huduma za Misitu Wilaya Tanga, kazi yetu kubwa ni kusimamia rasilimali misitu na nyuki, na moja ya jukumu tulionalo ni kusimamia hifadhi ya mikoko kwa yenye ukubwa wa takribani hekta 3050 ambayo inaanzia mpakani mwa wilaya ya Mkinga na mpakani mwa wilaya mpakani mwa wilaya ya Muheza ama Pangani. Kwa hiyo katika hii fukwe ya bahari ya Hindi ndipo mtawanyiko wa hifadhi ya mikoko imeambaa na bahari kwa mipaka hiyo niliyoelezea mwanzo. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 Mama Samia alipozindua filamu ya Royal Tour, ni kama aliacha deni kwa sisi wahifadhi, kwa maana ya kwamba alifungua nchi kwenye sekta ya utalii, na alipozindua ile filamu ya Royal Tour ni kwamba alituachia deni, kwa maana kwamba tukaanza kuwaza ni namna gani tunaenda kusupport idea yake ya Royal Tour, idea ambayo ilikuwa ni kuongeza idadi ya watalii kuweza kufika milioni 5 kwa kila mwaka. Hivyo tulikuja na wazo la kubuni mradi wa utalii wa fukwe ambao utalii huu unahusisha bahari na miti, kwa maana ni sehemu ambako maji na miti yanakutana. Kwa hiyo tulikuja na wazo ambao tuliingiza kwenye mipango yetu ya kibajeti ya wilaya. Wazo hili likakubaliwa la ujenzi wa daraja la mbao linalopita linaloanzia nchi kavu kuingia baharini kama kituo kipya cha utalii. Daraja hili kama unavyoliona mpaka likamilike litakuwa na urefu wa mita 337, ambapo mpaka sasa hivi pameshakamilika urefu wa mita 150, ambapo baada ya mita 150 tuna restaurant ambayo itakuwa inatoa huduma za vinywaji na chakula. Kwa sasa hivi tumeshaanza hiyo kazi, ambapo mpaka sasa hivi mpaka kukamilika hapo tumeshatumia zaidi ya takriban milioni 160 kwenye awamu ya kwanza, ambapo pesa hizi zilitoka serikalini katika bajeti zetu walitupa, tukaweza kukamilisha ujenzi wa hiyo mita 150 ikiwa pamoja na restaurant yenye ukubwa wa mita 15 kwa 7.5 mapana. Na baada ya hapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilituongeza tena kiasi cha milioni 200 kuweza kutekeleza mradi tena mwingine wa mita 165 wa extension ya hii daraja, ambao sasa kama unaweza kuona kuanzia pale tulipomaliza awamu ya kwanza kuja mpaka hapa tulipofika hapa ni mita nyingine 165, na ndio inafanya kuwa mita 337. Ukiliangalia daraja limetengenezwa na nguzo za miti ya asili, na kabla ya kuchagua miti ambayo tunaenda kutumia tulifanya kwanza utafiti wa miti ambayo ina uwezo wa kukaa baharini zaidi ya miaka 50. Tuliweza kuhusisha watu mbalimbali, wataalamu, lakini pia na wenyeji, kwa sababu mambo ya bahari yanahusisha, kuna tamaduni, wanajua kama ni miti gani inafaa. Kwa hiyo tuliweza kupata kujua kuna miti ambayo inatengeneza chassis za majahazi, ambayo ukiangalia majahazi maisha yake yote yanakaa majini. Kwa hiyo tuliweza kupata wenyeji na pia tukapata miti jamii ya mwangaa, kwa kienyeji wanaita mwangaa, lakini kwa kitaalamu tunaita ni Terminalia spinosa. Hata ukienda ukaisoma kwenye vitabu utaona kwamba miti hii ina uwezo wa kukaa kwenye maji zaidi ya miaka 50. Na kwenye majahazi wanaitumia kama chassis, kwa maana ya kwamba kile kitako kile cha majahazi wanatengeneza kwa ajili ya shughuli za uvuvi baharini wanatumia miti ya aina hii. Kwa hiyo miti hii ina unene wa inchi 14 Na jinsi lilivyojengwa, linajengwa kwa spacing ya mita 2.8. Kila mita 2.8 tunasimika nguzo. Kwa hiyo kwa swala la uimara, wananchi na wadau wasio na wasiwasi, daraja hili ni imara, na pia mbao zilizotumika kwa juu kwa ajili ya kutengeneza tuseme kama deck ni mbao za miti jamii ya tiki, au kwa kitaalamu tunaita Tectona grandis. Na sifa ya miti hii ni kwamba ina uwezo wa kuvumilia kukaa nje na kwenye maji bila kuharibika kwa muda mrefu. Kwa jinsi tunavyotengeneza, tunategemea kule mwisho tuwe na uwezo wa kuaccommodate watu 300 au 350 ambao watakuwa wamekaa sehemu moja station bila tatizo lolote. Kama unavyoona kwamba mazingira tu yenyewe ni kivutio, kwamba maji yanavyoingia na kutoka, maji yanavyorudi, na tumepanga tutakuwa tuna activity mbalimbali. Activity mojawapo ni maji yakiwa yametoka, tuna zile nature trails ambazo zinaingia ndani ya mikoko. Kwa hapa tulipo, ukienda mita mbele kidogo, tuna nature trail ambayo inaenda kwenye, yani ndani ya bahari tuna kisima cha maji ya baridi, yani tuna kisima cha maji fresh. Kwa hiyo nao ni moja ya eneo ambalo tumepanga kulifanya iwe ni kivutio kwa watu wanaoingia hapa ndani. Yani ndani ya bahari kuna kisima cha maji ambayo sio ya chumvi. Na hiyo kimoja kiko zaidi ya viwili. Kwa hiyo ni asili tu Mungu ameumba hivyo kuhudumia wananchi wake, kuhudumia jamii ambayo inakaa maeneo haya, kwamba ikitokea kuna uhaba wa maji, maji fresh, watu wanaweza wakatumia pia maji haya ambayo yako kwenye nani. Lakini pia kuna utalii mwingine, tutakuwa tuna activity, kwa mfano tutakuwa tuna sport fishing, michezo ya kuvua samaki. Tutakuwa tuna canoeing kwenye hizi stream ambazo zimepita kushoto na kulia. Tutakuwa na hata bird viewing, tutakuwa kuna ndege kule, tuna wanyama. Lakini pia hii jeti ukiangalia imekaa, ilipokaa hapa inaweza kuwa kama gateway, kwa sababu ukitoka hapa tuna visiwa vizuri sana huko ndani. Tuna kisiwa cha mchanga mtupu mita chache kutoka hapa kwenda ndani. Kwa hiyo maana kwamba gate yetu ilikuwa hii boardwalk inaweza ikawa kama gateway, kwamba watu wanakuja hapa wanatalii. Kuna mtu anaweza akataka kutumia boat kupanda kuona mandhari nzuri ya mikoko iliyohifadhiwa, kwenda kulia, kwenda kushoto, popote vile. Kwa hiyo tutakuwa tuna activity mbalimbali ambazo zitakuwa zinachangia kipato kwa serikali, lakini pia zinaongeza, kwa mfano hiyo tunaongea masuala ya boat, tunataka tutumie wenyeji wa hapa watengeneze yale majahazi ya asili kwa watu ambao wanataka kupanda, kwa mfano wageni kutoka nje kuangalia tamaduni za Tanga, kuimbiwa nyimbo za Tanga, wanapanda kwenye boti, wanafanya kama kutembea ndani ya maji huku wakiwa wanaimbiwa nyimbo za asili za Tanga na kuona mandhari nzuri ya mji wa Tanga.
Taratibu anazozifuata akitaka kuja kutalii hapa kwa sasa ni za kawaida ambazo kimsingi ni kuja, akishafika eneo letu la mapokezi, anapokelewa na kueleza jambo analolihitaji kulifanya ndani ya mradi wetu, basi hatalipishwa au atatozwa kulingana na aina ya kitu anachokuwa anaenda kukifanya ndani ya mradi wetu. Kwa sasa tuna mapumziko, eneo la mapumziko ambalo mtu anaweza akaja na familia yake akakaa, akapata kinywaji, lakini akafanya mazungumzo na watu wake au familia yake aliyokuja nayo wakati akiwa anaendelea kupata burudani za ndani kama kuangalia mipira, kupata burudani ya mziki. Lakini pia tuna ratiba ya mwisho wa wiki kuwa na live band kwa wale wapenzi wa mziki laini wanaopata ndani ya mradi wetu wa Boardwalk. Kuhusu na swala zima la usalama, sisi ni wahifadhi, kwa maana ya kwamba eneo letu hili lote la mikoko au linalozungukwa na mikoko masaa yote linakuwa linalindwa na kufanyiwa doria za mara kwa mara. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kwa swala la usalama linakuwa liko kwa ukubwa zaidi kwa sababu ya nature ya kazi yetu tunaoifanya ya ulinzi, lakini ukiachana na ulinzi na kufanya doria za mara kwa mara katika maeneo yetu ya mikoko. Kwa swala la usalama lipo salama kwa kiasi hicho, lakini pia tumejiimarisha kwa kuajiri au kwa kutoa ajira kwa watu ambao sasa shughuli yao mahususi ni kulinda maeneo kama haya. Kwa mfano pale mapokezi tulikopita kuna askari wawili kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa mali za wageni wetu na usalama wa eneo kwa wakati wa mchana. Lakini kwa usiku pia tuna askari wengine kadhaa wanaoshughulika na kulinda usalama mali za watu, lakini na wanaoingia humu ndani. Kwa hiyo kwa sasa ukija unakuja wewe kama wewe, ila huduma zote tunategemea utazipata huku ndani. Ukitoa oda unaandaliwa chochote kile ambacho unakuwa unakihitaji katika eneo hili. Kwa swala la chakula, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wa Pwani tumejaliwa sana. Tuna aina tofauti za vyakula na ladha tofauti. Kwa hiyo ukija hapa kwenye mradi wetu wa Boardwalk ulioko mkabala na Tanga Beach, utapata chakula chochote ambacho wewe unakitegemea au ungetamani kukila. Tumefanya hivyo kwa sababu mradi huu umegusa jamii na umegusa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tulichokifanya, tumejitahidi kuhakikisha kila mwananchi ambaye anahisi yeye anaweza akatengeneza kitu ambacho ni unique au ni nature ni asili ya Tanga, tumemruhusu kuja nacho ili kusudi aweze kufanya biashara kwa mtu yeyote anayehitaji aina ya hicho kitu na kwa gharama ambayo ni nafuu na yeyote anaweza akaimudu.
Hifadhi hii ya mikoko hapa Sahare imepakana na hoteli maarufu hapa Tanga. Kuimarika kwa uhifadhi wa eneo hili pia unatokana na ushirikiano wa hoteli hii na TFS katika kuzuia uharibifu.
Sisi ni mojawapo ya wadau wa sekta ya utalii kwa hapa Tanga, na mimi binafsi kwanza nimekuja hapa nahudhuria vikao vingi vya watu wa marine kwa ajili ya uhifadhi, na vile vile hata walinzi wetu tumewaambia tunapohisi au tunapoona watu wanapita pita huku huwa wanawauliza, maana kuna tabia ya watu kukata kuni, kuikata hii miti. Kwa sisi pia tunajitahidi kuitunza kwa sababu tunajua faida yake. Ukipiga picha view ya juu inakuwa na muonekano mzuri sana, yaani inaleta picha nzuri sana. Kwa hiyo sisi wenyewe tunajitahidi kuilinda, kuitunza kwa sababu kwetu pia ina faida, ukiachilia mbali tu ni ya TFS. Kuanzia mradi unaanza wa kuandaa hiyo boardwalk, walikuja kwetu kwa sababu pia sisi ni majirani na pia sisi tulikuwa tuna idea ya kufanya kile ambacho wao walikuwa wanafanya. Kwa hiyo tulivyoona wana project the same na sisi, tukaona pia itakuwa ni vizuri na ni fursa, na wateja walikuwa wanahitaji, walikuwa wanazungumza. Kwa hiyo tukaona itakuwa ni jambo zuri na wateja wanafurahia sana. Na pia shughuli nyingi tunafanya eneo hili, lina upepo mzuri, ni eneo la wazi na pia linachukua watu wengi. Kwa hiyo imetuongezea pia eneo sisi kama hoteli. Wakati naanza hapa nilikuwa nafahamu kwamba hoteli inakuwa na season, si ndio? Kuna kuwa na low season na high season, lakini kuanzia nimeanza mpaka sasa hivi, maana nimeanza 2022 mpaka sasa hivi sijaona kama kuna gap sana la high season na low season. Hiyo inamaanisha kwamba Mheshimiwa Rais amefungua fursa kwa watalii, amefungua fursa kwa movement ya watu, kwa biashara, kwa mashirika. Ndio maana tunapata wateja wengi mara kwa mara. Tunakuwa na mikutano, tunakuwa na wageni wanakuja kulala, wanakuja kufanya shughuli. Juzi juzi tulikuwa na wageni hapa wamekuja kwa ajili ya kutembea. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amefungua fursa ya utalii na tunapata wageni, tunapata mikutano. Tunamshukuru na tunampongeza kwa sababu sekta ya utalii imeajiri watu wengi sana. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo. Sekta ingekuwa sio imara, hoteli yetu isingekuwa inafanya kazi, nisingekuwepo hapa. Kwa hiyo binafsi namshukuru na namwombea Mungu azidi kumlinda na kumtunza kwa ajili yetu wa Tanzania.
Ushirikiano tulionao na Tanga Beach ni wa karibu sana kwa sababu kwanza kwa upande wetu sisi kama TFS amekuwa ni kama stakeholder, ni stakeholder kwetu kwa sababu wateja wake wengi wanaokuja kupata huduma ya maradhi pale, wengi wanarudi tena upande wetu wa pili kuweza kupata utalii wa kutembea juu ya daraja. Lakini ushirikiano wake pia ambao tunanufaika nao sisi kama TFS, amekuwa ni mtu wa karibu sana ambaye ametushauri namna sahihi ya kuweza kufanya kazi hii kwa kuiga mifano yake namna yeye anavyoendesha huduma zake kule ndani. Lakini pia amekuwa na ushirikiano toka tunaanza mradi huu mpaka sasa tulipo, ni mtu ambaye ametusaidia vitu vingi kuanzia experience, kwa sababu hapo mwanzo naye aliwahi kufanya kitu cha namna hii, ametushare experience. Lakini ukiachana na experience, amekuwa ni mtu ambaye hata mwanzo eneo tuliloanza kulitumia kuhifadhi vifaa vya ujenzi wa mradi huu alitusaidia yeye kuweza kutupa eneo na kutusaidia ulinzi kwa ujumla. Lakini pia yeye anachonufaika nacho sasa kwetu sisi, naye ananufaika na sisi kwa sababu mikoko hii ndiyo inayomtengenezea mazingira yeye ya kuweza kuona eneo lake liko kwenye uwanda wa bahari. Lakini pia na yeye pia anategemea sisi utaalamu wetu tulio nao kama mabwana miti katika kada nyingine, sisi ndio tunamsaidia namna bora ya kuendelea kuitunza hiyo mikoko inayotunza mazingira yake ili iweze kuwa endelevu.
Mradi huu wa utalii wa fukwe hapa Sahare Tanga tayari unawanufaisha wananchi mbalimbali. Mfano, wakulima wa mwani ambao huruhusiwa kuja kuuza bidhaa zao.
Mradi huu utakuwa na msaada mkubwa kwa sababu katika wilaya ya Tanga, katika eneo la hifadhi lenye ukubwa wa hekta 3050, tunazo kamati 14 ambazo zimeundwa kwa mujibu wa sheria katika kuhakikisha kwamba tunasaidiana na serikali katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wananchi katika kutunza, kulinda na kuhifadhi misitu ya mikoko ambayo ni misitu adimu. Na wananchi wamelipokea mradi huu vizuri na wanaamini kwamba watapata manufaa, kwa sababu katika swala zima la uhifadhi, yale masuala ya wananchi kuingia kwa ajili ya kutafuta shughuli zao kama za kukata kuni na miti ya majengo zitakuwa zimepungua sana, kwa sababu pamoja na shughuli ya kilimo cha mwani imetokana na miradi hii kusapoti wananchi kuhakikisha kwamba inawatoa kabisa katika swala zima la kuwa tegemezi katika misitu ya mikoko. Hizi ni juhudi za serikali, hizi ni juhudi za serikali hasa katika swala zima la kuwashirikisha wananchi. Lakini ukumbuke kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan yeye ndio muasisi wa Jeshi la Uhifadhi. Kwa hiyo misitu hii inalindwa usiku na mchana, ndio maana unakuta mwaka mzima ni kijani kibichi, na tunatarajia mambo yatakuwa mazuri zaidi huko tunakoelekea.
Kwanza tunamshukuru Mama Samia kutuletea mradi huu mkubwa, sababu haijawahi kutokea kutafuta kuleta hela kuzimwaga katika mradi huu katika eneo hili la Sahare. Mradi utakuwa na mafanikio makubwa kwa sababu kuna kina mama hapa katika mtaa wangu wanajishughulisha na mambo ya mwani, na hapa nadhani panaingia watalii kila baada ya miezi, kwa hiyo watafaidika kutokana na bidhaa zao, watazileta hapo, watauza. Tunashukuru TFS, tunashirikiana nao kwa umakini sana, kwa jua na mvua, tunashirikiana nao katika kuhakikisha mikoko inakuwa katika hali salama. Tunashukuru kwa kweli.
Cha msingi zaidi tunalima, tunavuna, tunakwenda kupeleka mashine, tunakuja kuuza.
Naye mkuu wa mkoa wa Tanga, Dr. Batilda Buriani, anasema katika miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6, shughuli za uhifadhi zimeimarika na hivyo kupungua kwa uharibifu wa rasilimali za asili.
Tuna misitu ya hifadhi ya mikoko na ukijua kwamba mwambao wetu ni mwambao wa bahari ambapo tuna miti mingi ya mikoko. Sasa mikoko ile inasaidia sana maji yasiingie katika jakala eneo la nchi kavu, lakini inasaidia pia mazalio ya samaki na aina mbalimbali. Kwa hivyo tumeendelea kulinda, lakini kuotesha zaidi mikoko. Na sasa hivi wenzetu wanaofanya kilimo cha mwani wametusaidia sana katika kurudisha hali ya uoto asili na kupanda hii mikoko. Kwa hivyo hiyo tumeona ni mafanikio makubwa sana sana sana. Lakini hata ukiangalia katika masuala mazima ya maeneo ya bahari, katika moja ya changamoto kama mkoa wetu wa Tanga, kwa sababu tuko katika fuko za bahari na tuko na uwanda mkubwa wa bahari, ni uchafuzi wa mazingira katika maeneo ya mwambao, matumizi ya plastiki na utupaji mkubwa wa plastiki. Tumekuwa na kampeni kubwa ya kuhakikisha kwamba tunaokota zile plastiki na tunashirikisha vijana na wenzetu wavuvi katika kuwa machampion katika hilo. Lakini pia uvuvi salama, tumeanzisha program ya wale wavuvi ambao walikuwa wanatumia mabomu na vitu ambavyo vilikuwa havitakiwi kujisalimisha. Walijisalimisha wavuvi kama 100 na wakaleta na vitu vyao vyote ambavyo havihitajiki. Na kupitia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuwapa maboti ya uvuvi, na sasa hivi naweza kukwambia kwamba Tanga uvuvi haramu nimekuwa mwisho. Wenzetu wanaoshirika na masuala ya marine wamekuwa wakifuatilia trend, wameona kabisa trend imeenda ikishuka na hali hiyo imepungua kwa kiasi kubwa sana. Lakini hata ukiangalia katika masuala mazima ya kuongeza sasa thamani ya mazao mbalimbali ya bahari, tumeona wakina mama kupitia kilimo chao cha mwani wameanza kutengeneza unga mbalimbali, sabuni za mwani, mafuta ya mwani. Tumeona vijana kupitia mikopo hii ya vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu wamekuwa Wakipata miradi ya kunenepesha majongo, ya kufuga majongo bahari, kunenepesha kaa, hizo zote zimeleta manufaa makubwa sana kwa wenzetu wa maeneo ya bahari, lakini kwa Tanga kwa ujumla. Kwa hivyo mimi niseme tu swala hili sio tu swala la uchumi, sio swala tu la mazingira, ni pia linatusaidia katika utalii na kuitangaza mkoa. Sasa hivi wenzetu wa TFS wamejenga ile boardwalk. Ile boardwalk imekuwa ni kivutio kikubwa sana. Na sasa hivi hatua ya pili inayofuatia ni kujenga sasa mabanda, apartments za wageni kulala. Kwa hivyo wageni watakuja wanalala katika eneo la asili ambayo watazungukwa na bahari na mikoko ambayo itakuwa na hali ya kiasilia. Na hii italeta na ni furaha na itaonyesha kwamba Tanga bado tunaendelea kuenzi utamaduni wetu. Na haya yote niliyozungumza yanaijumuisha TFS, kwa sababu ukiangalia masuala ya boardwalk tuko na TFS. Ukiangalia masuala ya hifadhi ya mikoko tunafanya kazi na TFS. Tumeanza kampeni ya kuotesha miti ya minazi milioni 2 tunafanya na wenzetu wa TFS. Lakini hata ukiangalia katika masuala mazima ya uhifadhi, TFS wamekuwa ni champion wakubwa sana. Lakini wamekuwa flexible pia. Kuna maeneo ya mikoko imebidi tutoe kwa ajili ya kuruhusu viwanda. Kuna baadhi ya viwanda, mfano kiwanda cha oxygen, huwezi ukakiweka nchi kavu, ni lazima kiende kwenye bahari. Lakini viwanda vingine kama kiwanda kile cha gesi, ni lazima pipe yake ifike mpaka kwenye. Lakini uzuri katika kila mpango unaopangwa ni jinsi gani ya kuhakikisha kwamba wanaendelea kusimamia na kutunza mazingira bila kuleta athari.
Kwanza mimi binafsi kama mhifadhi Mzirai nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Nakumbuka filamu yake ya Tanzania Safari Royal iliweza kutuhamasisha kiasi kikubwa sana, na tukaiona nchi na mambo mengi sana tuliyaona, na hata wazo letu la kujenga huu mradi tuliona sehemu zingine za nchi ambazo zilifunguliwa, tukaona kwamba kumbe tunaweza tukafanya hili. Lakini pia na maeneo mengi tu uhamasishaji wa utalii umekuwa ni mkubwa sana. Tumeona wageni wengi sana waliotembelea maeneo yetu kama ya Ngorongoro, Saadani, Mkomazi, Lake Manyara. Idadi ya watalii imekuwa kubwa sana.
Miaka 4 ya Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu, mimi kama mhifadhi wa misitu wilaya Tanga nimeona mambo makubwa sana. Kwanza amefungua nchi kwenye sekta hii ya utalii. Awali tulikuwa tunaona utalii mkubwa unafanyika kwenye mbuga za wanyama, kwenye hifadhi mbalimbali, lakini kwenye maeneo kama haya fukwe za bahari ya Hindi ilikuwa ni maeneo tu watu wanakuja kuchezea tu, wanatumia ovyo, lakini sasa hivi tunaona miradi kama hii mkubwa umekubaliwa, ni zaidi ya milioni 500 na mpaka sasa hivi zimeshatoka kwenda kuimarisha miundombinu ya utalii, kitu ambacho tunaenda kufungua utalii mkubwa sana kwenye maeneo haya. Wakazi na wageni wa Tanga waliokuwa wanakuja Tanga walikuwa wanakosa mahali pa kwenda kuenjoy nyakati za usiku na mchana, kwenda kupumzika, kurelax. Lakini unaona mtu akija maeneo kama haya anakuja na enjoy, anapumzika. Lakini mtu ambaye alitoa dira, aliyekuwa na vision ya kuona mambo kama haya, aliyefungua ni Mheshimiwa Rais wa Tanzania. Alifungua, akakubali kufanya filamu ambayo alitoka Ikulu akaenda mpaka mapolini kufanya kuact. Kwa hiyo hata sisi wahifadhi ilituletea kitu kwamba tufikirie kwamba kama Mheshimiwa Rais anaweza kufanya kitu kama hiki, je, sisi kwa nini tusije na miradi kama hii kumsupport, kusupport idea yake na kusupport kwa vitendo.
Tanga ya kijani inawezekana, Tanzania ya kijani chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imewezekana na imeendelea kuwezekana sana.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.